Ni kana kwamba tulikuwa hatuna Mungu duniani, lakini sasa baada ya kuja Kristo mwanga umetuzukia. Somo letu linasema matukio yaliyo karibu sana. Tumeimba wimbo nambari 77, wimbo ambao unasema je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni. Je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni. Beti la kwanza anasema je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Matukio yaliyo karibu sana ni matukio ambayo yanaonyesha kwamba kuja kwa Yesu kupo karibu sana. Ndio maana anasema beti la pili, katika safari yetu twaona nchi kavu. Watu wa Mungu wanaosali hapa ndio wanaojua kwamba sasa hivi safari yetu imefika karibu na nchi kavu. Ila watu walio duniani ambao wamejiachia katika mambo ya dunia, wao wanajua dunia itaendelea, yaani leo ni kama kesho. Wao wanajua dunia kwamba wanasema ukifa ndo mwisho wa wewe. Lakini sisi watu wa Mungu ambao tuko hapa tunajua kwamba katika safari yetu karibu tunaiona nchi kavu. Ingawa Petro anasema ingawa tutalala baharini, lakini bandari sio mbali. Beti la tatu, tutaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu u karibu. Kuna wakati utafika ambapo watumishi wa Mungu wanaosafiri wakiwa wamechoka sana, wataona karibu marejeo ya kuja kwa Kristo, watafurahi sana. Maana marejeo ya kuja kwa Kristo yatawafurahisha watu wa Mungu, lakini yataufadhaisha ulimwengu. Yatafadhaisha falme za ulimwengu ambazo zimejikita mizizi kwa shetani, lakini kwa watu wa Mungu itakuwa ni furaha. Beti la nne, tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Kitabu cha Petro anasema nasi tuna lile neno la unabii ambalo ni imara, tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Hiyo ndio ramani yetu. Maana anasema tumetazama ramani, pwani sio mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaiona bandari. Kwa hiyo ramani yetu ambayo ni unabii, ramani yetu ambayo ni unabii inatuonyesha kuja kwa Kristo kuko karibu sana. Mataifa hawana ramani ambayo ni unabii. Wengine wanayo lakini hawajui namna ya kuitumia. Wengine wanayo lakini hawaielewi. Kwa hiyo sisi ambao tuna lile neno la unabii lililo imara likituangazia mahali penye giza, tunajua kwamba kuja kwa Kristo kupo karibu. Matukio yaliyo karibu sana. Twende katika kitabu cha Petro sura ya 4 mstari wa 7. Kitabu cha Petro sura ya 4 mstari wa 7. Kitabu cha kwanza cha Petro
Kitabu cha kwanza cha Petro.
sura ya 4 mstari wa 7.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Mwisho wa ulimwengu umekaribia. Mwisho wa kuendelea kujipanga na mambo makubwa katika ulimwengu umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili mkeshe katika sala. Wakati fulani wanafunzi, Yesu alipotoa mfano wa mpanzi, akatoa ule mfano wa mpanzi, wanafunzi wakamfuata baadaye wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini wanena nao kwa mifano? Yesu akamwambia, nanyi mngali bado hamna akili? Nimenena nao kwa mifano kwa sababu hii na hii. Kwa hiyo watu wa Mungu tumeandikiwa kwa mifano, tunaifahamu ile mifano kwa sababu tuna neno, tuna taa ambayo inatumulikia mahali penye giza. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kitu pekee kinachoweza kutusaidia ni kupendana. Anasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Unajua ukipenda mtu hata akikosea huoni kosa. Kwa hiyo Yesu alitupenda sisi hata tulipokuwa na makosa, yale makosa hakuyaona kwetu, akataka kutuokoa, maana aliamini kwamba anaweza kutuokoa na alikuja kutuokoa. Anasema mwisho huu kikubwa ni upendano. Maana kitabu cha Timotheo Mtume Paulo anaandika, anasema katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa ni wenye kupenda pesa na upendo wa wengi utapoa. Lakini Petro anatuambia tuzidi kupendana kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu unauweza una yeye hata milele na milele. Amina. Nije nisome kitabu cha Matukio ukurasa wa 11 aya ya 9. Matukio ukurasa wa 11 aya ya 9. Anasema, kichwa kidogo inasema hili linapaswa kudumishwa kwa watu. Wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi na ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa watu, ni wajibu wa wote, walinzi na walei, kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Sawa sawa na wimbo wetu unavyosema. Anasema kuna watu wamo kanisani lakini hawaelewi taa kwamba ramani yetu inatuonyesha tuko wapi. Anasema ni wajibu wa kila mlinzi, mlinzi ukutani, ni wajibu wa kila mlinzi ambaye amesimama kujua kwamba tuko wapi na kupaza tarumbeta kuutangazia ulimwengu unaokwenda kuanguka, maana ulimwengu umefunikwa na giza. Sasa giza ambaye anapaswa kuliondoa ni mlinzi ambaye yuko ukutani. Yeye ndio anayeulizwa, mlinzi, usiku utaendelea mpaka lini? Mlinzi unatakiwa kufanya kazi ya kwenda kumulikia watu ambao wako gizani, maana usiku umeendelea sana, inahitajika mchana. Anasema ni wajibu wa wote, walinzi na walei, kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Hebu sasa walinzi wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipo katika historia ya unabii. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipo katika historia ya unabii. Ukifungua unabii, ukiutazama, ukiwa unausoma vizuri, unakuonyesha kwamba historia ya unabii inaonyesha mwisho hauko karibu, mwisho hauko mbali, mwisho uko karibu. Lakini kama usomi unabii utajua kwamba kuna miaka mingi mbele sana. Unajua kuna watu ambao wana maneno kwamba Yesu hawezi kurudi. Alisema kwa muda gani toka aliposema nitarudi? Tena kitabu cha Ufunuo kinasema tazama naja upesi na ujira wangu u mkononi. Sasa huo upesi ni lini? Maana ameondoka ni miaka 2000 sasa. Huo upesi ni lini? Lakini watu wanashindwa kujua kwamba ikiwa Yesu atarudi sasa, mimi nitakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi ninayemhitaji arudi? Anasema ole wake anayetamani siku ya Bwana. Siku ya Bwana inatisha. Siku ya Bwana ni moto. Kwa hiyo ikiwa unaiomba siku ya Bwana, basi inakupasa ujitakase. Lakini kwa wale ambao tunafanya jitihada sasa ya kujitakasa, tunapaswa tukapaze sauti zetu kwa mataifa kuamurikia, maana giza limeifunika dunia. Watu wanakata tamaa.
Kuna siku ambayo Mungu ameiteua kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kumbe matukio yote ambayo Biblia imeandika yatatokea, lakini kama watu wa Mungu hawahubiri, kama watu wa Mungu hawatangazi habari njema kwa ulimwengu, maana yake matetemeko yatapiga, mvua zitapiga, tsunami zitatokea, mafuriko, vita vitatokea. Lakini habari njema ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa nini habari njema ihubiriwe ndipo mwisho uje? Kwa sababu Mungu atakapowaleta watu hukumuni, hakuna mtu atakayesema sikusikia, sikujua. Ndio maana Mungu anatutaka tuhubiri watu wote wasikie, ili asiwepo mtu atakayesema sikuwahi kusikia wala sikuwahi kufahamu, sikujua. Kila mtu aseme hukumu zako ni za haki na za kweli. Siku imefika, anasema mambo mengi zaidi na zaidi yanapaswa kusemwa kuhusu masomo haya yenye umuhimu mno. Siku imefika ambayo hatima ya roho za watu itaamuriwa milele. Juhudi kubwa zinapaswa kuchukuliwa ili kudumisha somo hili kwa watu. Ukweli wa dhati hauna budi kudumishwa, sio tu kwa watu wa ulimwengu, bali pia katika makanisa yetu wenyewe, kwamba siku ya Bwana inakuja ghafla pasipo kutazamiwa. Siku ya Bwana inakuja ghafla pasipo kutazamiwa. Onyo la kuogofya la unabii limeelekezwa na kutolewa kwa kila roho. Hebu pasiwepo na mtu yeyote atakayejisikia kuwa yu salama kutokana na hatari ya kushtukizwa. Hebu tafsiri ya mtu yeyote kuhusu unabii isikuondolee imani ya maarifa ya matukio yanayoonekana kuwa tukio hili kuu li karibu sana. Unajua unabii ni halali kwa kila mtu kusoma, lakini baadhi ya madhehebu mengine ambayo yanatumia Biblia pia, lakini wameshindwa kabisa kufafanua unabii kama vile ambavyo Roho aliuandika. Wameshindwa kabisa kutafsiri unabii kama vile Roho wa Mungu alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo umekuwa ukieleweka vibaya na umekuwa ukionekana ni somo ambalo halieleweki na ni gumu, halitakiwi hata kusikilizwa na watu. Anasema kila mtu anapaswa kujua kwamba tuko wapi katika safari yetu. Je, nchi kavu inaonekana? Je, tuko wapi? Tunakwenda wapi? Kila mtu anapaswa kujua, maana kila anayejiunga na kanisa la Mungu huyo ni askari wa Mungu, anapaswa kuvaa silaha na kuingia vitani. Cha Luka sura ya 21 mstari wa 25.
Luka 21:25.
Soma.
Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ziki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Ndio. Ndio. Hapo. Anasema Yesu akitoa unabii, anasema tena karibu na kuja kwake yeye kutakuwa na ishara katika jua, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota katika nchi, na dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Watu wanaoishi katika nchi za vita, wale wanaoishi katika nchi za vita, wale ndio watu ambao namba moja kwanza ambao wana hofu moyoni, wanaohisi kwamba kesho itakuwa nini, wanavunjika moyo, wanahisi nini kitakwenda kutokea baada ya hili, nini kitakwenda kutokea. Sasa matukio yanayokabili ulimwengu ni makubwa yanayokuja kuliko ambayo yamepita. Kuna wakati ulishapita jua likatiwa giza, kuna wakati mwezi haukutoa mwanga wake. Ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu, historia hiyo inaonyesha. Lakini matukio yaliyo karibu sana ni makubwa ambayo watu itafikia watavunjika moyo, wakihofu ni nini kinakwenda kuupata ulimwengu, maana hata ramani ya unabii hawana, kwa hawajui kwamba ni dalili za marejeo ya kuja kwa Kristo. Watu watavunjika moyo kwa hofu, wakihofu ni nini kinakwenda kuupata ulimwengu.
Anasema mstari wa 26, watu wakivunjika moyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu u karibu. Mambo hayo yaanzapo kutokea, basi changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu u karibu. Inasikitisha kwamba mambo hayo yaanzapo kutokea, watu wanalala, maana hata dalili hawajui kwamba ikoje ikoje. Inasikitisha kwamba matukio makubwa yanayotokea duniani yanawafanya watu kulala, yani kutulia. Kuna watu bado wanadhani kwamba huenda dunia, kuna wakati dunia itakuja kuwa mahali salama pa kuishi mtu, mahali salama, mahali pazuri, kama vile mpango mpya wa ulimwengu unavyosema kwamba kuna wakati ulimwengu utafikia watu wataishi vizuri bila shida yoyote. Hakuna. Matukio yanayojia ulimwengu ni makubwa, yatavunja watu mioyo, yatawatesa watu. Mimi na wewe ambao tumechagua kuwa miongoni mwa askari wa Kristo, jukumu letu sisi ni kwenda kupaza sauti, maana giza limeifunika dunia na giza limefunika kabila za watu. Watu hawajui nini kinakwenda kutokea katika ulimwengu. Watu hawaelewi nini kinakwenda kuupata ulimwengu. Miongoni mwa matukio kuna tukio la upapa kurudi madarakani tena. Unajua mamlaka ya upapa ilishatawala miaka iliyopita, lakini itarudi tena madarakani kutawala tena. Twende katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8.
Ufunuo
Mstari mmoja tu.
mstari wa 8.
Ndio.
Ufunuo 17 mstari wa 8.
Ndio.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayupo, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Ndio. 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 Ndio.
Na hao wakao juu ya nchi
Ndio.
wasioandikwa,
Ndio.
na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayupo, naye atakuwako.
Ishi hapo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8, malaika anamwambia, maana ukianza juu malaika anamchukua Yohana anamwambia njoo nami nitakuonyesha siri ya mwanamke yule. Sasa mstari wa 8 anasema yule mnyama uliyemuona, yule mnyama uliyemuona alikuwako zama zilizopita, ila si katika wakati wa Yohana. Hiyo ni anamuonyesha kwa mbele kwamba alikuwako. Yaani kwa wakati wetu sisi ndio tunasema alikuwako, akawa hayupo, naye yu tayari kupanda kwenda kwenye uharibifu. Mamlaka ya upapa ilikuwapo, ilitawala ulimwengu kwa siku 1260. Baada ya hapo ikapata jeraha la mauti, ikawa ni kana kwamba haipo, lakini ilikuwapo kwa chini. Ila watu wa Mungu tunajua kwamba mamlaka ya upapa ipo, ila mataifa, watu wa ulimwengu hawaelewi. Ukiwaambia, yani ukitoka ukamwambia mtu tu, bwana, unajua dunia wanaotawala ni upapa. Ah, hamna bwana, hamna. Papa ulikuwepo. Anakuambia mamlaka ya Italy ilitawala miaka ya zamani huko, wala haiwezi kutawala tena, litainuka dola lingine. Lakini kwa sisi ambao tuna lile neno la unabii tunajua kwamba mamlaka ya Romani ndiyo taifa la mwisho kutawala ulimwengu. Ingawa lilitawala likapata jeraha la mauti, lakini litainuka tena na kwenda kwenye uharibifu. Anasema yu tayari kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda. Kwa nini mataifa wao wastaajabu wamonapo yule mnyama anapanda? Kwa nini wao wastaajabu?
Lakini watu wa Mungu hawatastaajabu kwa sababu wanajua mamlaka ya upapa ilitawala na inatawala na itatawala. Sasa hawa mataifa wanastaajabu kwa sababu hawakufikiri akilini mwao taifa dogo kama Vatican kwamba litakwenda kutawala ulimwengu tena. Hawakufikiri kwamba taifa dogo kama Vatican huenda litakuja kutawala kama vile Amerika inavyoonekana kwa sasa eti kwamba ndio inautawala ulimwengu. Hawafikiri kwamba taifa la Vatican litakuja kutawala nchi kubwa kama nchi za China na nchi za Urusi, kwamba huenda siku moja itakuja kuzitawala nchi kama zile. Ndiyo maana anasema watastaajabu wamonapo yule mnyama alikuwako akawa hayupo, naye yu tayari kupanda. Lakini mnyama huyu ambaye ni utawala wa Vatican anasema utakapopanda kutawala tena utakwenda kwenye uharibifu. Ndio maana hatuna wakati mrefu tena, maana fungu linatuambia yu tayari kupanda. Mamlaka ya Vatican toka ilipata jeraha la mauti mwaka 1798, toka wakati huo ukisoma Danieli 11 anasema atatoka kwa ghadhabu nyingi kwenda kuharibu. Atasimama juu ya bahari na juu ya mlima wa mkutano, atakwenda kuharibu. Mpaka sasa mamlaka ya Vatican inajiimarisha kwenda kuitawala dunia kupitia nchi ya Amerika. Na wale wasioandikwa majina katika kitabu cha uzima watamsujudu. Twende katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 12.
Uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Ndio. Shia hapo. Anasema Amerika, maana unabii huu tushajifunza sana. Tunajua mnyama mwenye pembe mbili ni Amerika. Tunajua huyu mnyama mwingine anayesema yule mnyama mwingine ni mamlaka ya Vatican. Anasema sasa huyu mnyama mwenye pembe mbili atumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza, naye atumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kwa hiyo unabii unaonyesha bado, maana anasema jeraha lake la mauti lilipona. Litakapopona kabisa, hata sasa jeraha la mauti liko linapona. Litakapopona kabisa, ndipo watu watakaposhangaa kwamba mnyama huyu ametoka wapi? Mbona sifa zake hatukuzifahamu? Mbona hatukutarajia? Labda watu wanadhani labda huenda China, huenda Korea, huenda ndio itakayoitawala dunia tena. Lakini anasema yule mnyama aliyepata jeraha la mauti ndiye atakayetawala tena dunia. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Ni huyu mnyama mwenye pembe mbili. Anasema mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kufanya sanamu ya yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Tunajua kwa sanamu ya mnyama ni yule muunganiko wa makanisa ambaye anashughulika kuandaa ni mamlaka ya Amerika ambayo inashughulika kutengeneza sanamu ya mnyama ili kuwafanya watu kuingia katika mfumo wa kwenda kumsujudu yule mnyama ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Ndiyo maana watu watastaajabu, kwa sababu Amerika itawachukua watu, itawabeba watu, itawapeleka katika huo mfumo wa umoja wa dini, itakwenda kuwapeleka kwenda kumsujudu mamlaka ya Vatican. Ndipo watu watashangaa, imekuwaje? Lakini ndiyo mpango uliopo. Mnyama mwenye pembe mbili awakosesha wakao juu ya nchi. Mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wakao wasiosujudu sanamu ya mnyama Wauawe. Tena awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo matukio yanayokuja mbele, watu watamsujudu upapa, watu watamsujudu upapa kwa nguvu za Amerika. Amerika itatumika kuwashinikiza watu kama vile Amerika inavyo. Ukiangalia hata mataifa yote yaliyo na vita, kule Urusi Amerika ipo inahusika, kule China mavurugu yanayoendelea Amerika inahusika, kule Israeli na Palestina kule utakuta Amerika ipo, nchi za Libya utakuta Amerika ipo inahusika katika vita zote zinazotokea duniani. Kwa hiyo anafanya kuvuruga mataifa, alafu baadaye ili kuwakusanya kwenda kumsujudu yule mnyama ambaye jeraha lake la mauti si mbali litapona kabisa, naye atapanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu. Maana atakuwa tayari ameandaliwa watu walio tayari kwa ajili ya kuwapeleka kwenye uharibifu. Twende katika kitabu Kwenda kwenye Uharibifu. Tumalizie mstari wa 16. Anasema hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa mamlaka ya upapa itakaporudi tena kuitawala dunia tena, itawalazimisha watu kuabudu katika siku ile ya Jumapili. Itawalazimisha watu kuabudu katika siku ile ya Jumapili au siku ya jua ambayo wao wanaita kwamba ndiyo muhuri wao. Kwa hiyo watu watakubali na watu watatii, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wameshakubali. Unadhani watu wale wa Jumapili, sheria ya Jumapili itakapotangazwa, wale waliokuwa wanaitetea Jumapili kweli kweli, ambao hawakuwa na muhuri wa Mungu, basi kwao itakuwa ni fursa, maana hata serikali itakuwa imewasapoti. Serikali pia itakuwa imewasapoti katika swala hilo. Kwa miongoni mwa matukio ambayo yanakwenda kukabili ulimwengu, mojawapo ni upapa kurudi madarakani na kwenda kuipeleka dunia katika uharibifu. Kwenda kuipeleka dunia katika uharibifu. Upapa utakaporudi madarakani, maangamizo yatatokea. Kwa hiyo katika safari ya mbinguni ambayo tunakwenda nayo, maana hii ni safari, ndio maana wimbo wetu unasema habari za safari, kwamba tunaiona bandari lakini safari bado inaendelea. Kwa hiyo hii ni safari, na kila anayejiunga katika safari hii anatakiwa kuwa mlinzi wake na mlinzi wa mwingine, kwenda kupaza sauti kwa mataifa ili waione nuru. Kuna tofauti moja ambayo ipo, ukienda kupanda gari pale barabarani utakuta kuna watu wa aina mbili, watu au aina tatu au nne. Kuna dereva, kuna abiria, alafu na kondakta. Alafu chini pale kuna mtu mwingine ambaye yeye ni mpiga debe, anapiga debe Mbagala Mbagala, anapiga debe kama hivyo. Kwa hiyo anapiga debe, lakini gari ikiondoka haendi. Anapiga debe, gari inakuja nyingine, anapiga debe, ikiondoka haendi, anabaki. Lakini kuna kondakta ambaye anapiga debe, watu wanaingia, alafu anaondoka na ile gari. Kwa hiyo tuseme katika safari ya mbinguni, epuka kuwa kama mpiga debe ambaye anapiga debe alafu baadaye haendi. Ni bora ukawa kama kondakta ambaye anapiga debe alafu anaenda na safari. Anapiga debe, gari inapoondoka anaondoka na yeye. Kwa hiyo tusome katika kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 16. Nanyi mtasalitiwa na watu na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Mamlaka ya upapa itakapotawala ulimwengu, itatawala ulimwengu wote. Mataifa yote yatawachukia watu wa Mungu. Yaani kila utakapotembea wewe ni mtu wa Mungu utachukiwa. Ndiyo maana ya neno Wakristo katika karne ya kwanza. Ulikuwa ukiitwa wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Umejiunga umekuwa Mkristo. Basi maisha yako yapo hatarini muda wote. Hiyo ndiyo maana ya Wakristo katika karne ya kwanza. Kwa hiyo historia hiyo inakwenda kujirudia baada ya mamlaka ya upapa kurudi madarakani.
Wale watakao kuwa Wakristo wa kweli, anasema watasalitiwa. Lakini sio tu watasalitiwa, bali anasema watawafisha. Maana ya kufisha ni kuua. Maana kufisha ni kuua. Watawaua, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kama vile walivyomtendea Yesu, wakamuua juu ya msalaba. Yesu akawaambia, kama wametenda kwa mti mkavu, mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Ikiwa mti mbichi umeweka katika moto, umewaka dakika moja, mkavu itakuwaje? Basi kama Yesu alimtendea vile, basi ujue kwa watumishi wake itakuwa zaidi, zaidi na zaidi. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira yenu nitaziponya nafsi zenu. Kitabu katika kitabu cha Luka 9:23.
Yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
Ishi hapo. Yesu akawaambia tena katika kitabu hiki cha Luka, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Wengine wanavaaga hapa shingoni kila siku, huenda wanadhani ndio kujitwika msalaba, kwamba na ajitwike kila siku anifuate. Wanajitwika, wanatembea kila mahali. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sisi tunaambiwa kwamba msalaba ni hali yoyote itakayokupata, uwe tayari kwa hali yoyote itakayokupata katika Kristo. Ujitwike msalaba wako unifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Wakati utakapofika ile mamlaka imerudi katika kwenda kwenye uharibifu, yeyote atakayemkana Mungu kwa sababu ya kutaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza atakuwa ameisalimisha. Kwa hiyo tunatakiwa kujitoa kwa ajili ya Kristo kweli kweli. Tunatakiwa kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Kristo. Tuwe kama askari waliokabidhiwa kazi ya kufanya. Tuwe tayari kwa wakati ambao Bwana atasema njoo. Twende katika kitabu cha Luka sura hii ya 29 mstari wa 57.
Mstari wa 57.
Mstari wa 57.
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja aliwaambia, nitakufuata kokote utakapokwenda.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Yesu anaendelea kusema, hii ni historia inaonyesha wakati Yesu alipokuwa wakienda, mtu mmoja nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja akamwambia, nitakufuata kokote uendako. Mtu anakwenda anamwambia, nitakufuata kokote uendako. Hajui anakwenda wapi, ila ni kwa sababu anajua huyu ni mwalimu, anafundisha vizuri, anatoa baraka kwa watu, anaponya watu, anasema nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza niwaangalie watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Yaani mtu ni Mkristo ameokoka, yeye mwenyewe kwa ridhaa yake amebatizwa, lakini inafika mambo ya kiroho anataka mpaka akaulize nyumbani. Mpaka akaulize nyumbani. Huyu naye alisema nataka nikaangalie kwanza watu wa nyumbani kwangu niwaage mara mwisho mwisho. Yesu akasema mtu ambaye ameshaanza kulima alafu anaangalia nyuma, analima anaangalia nyuma, huyu hafai. Hafai kwa kazi. Sababu anaangalia nimefikisha sehemu gani? Ni pakubwa, panatosha hapa nirudi nyumbani. Kwa hiyo Katika safari ya mbinguni mtu anapaswa kukaza mwendo kwenda mbele tu, daima mbele. Kwa hiyo mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya Kristo anapaswa tu kuangalia mbele, kwa sababu kuna wakati utafika, au watu unaowatazama au watu ambao ukija hujawakuta kanisani ujisikii kuwa na amani, huenda watasafiri au watahama, wataenda mahali pengine, utaachwa kama ulivyo. Kuna wakati wa hukumu. Mungu anakuhukumu kama ulivyo wewe mmoja peke yako. Sasa kama kuna watu unawaangalia, hamhukumu Mungu akuhukumu wewe na wao. Ukisoma kitabu cha Luka kinasema mtu mmoja atwaliwa, mtu mmoja aachwa. Yaani watu wamekaa kama vile watatu pale. Kule mbinguni hukumu ya wapelelezi inapoendelea, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hivyo hivyo sasa kama wewe ambaye mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, ulikuja kwa ajili ya mwenzako, hapo ndipo unaachwa, alafu bado mnabaki mmekaa hivyo hivyo. Yaani kimwili mpo hivyo, lakini kiroho mlishaachana. Kwa hiyo inatakiwa kila mtu kusimama yeye mwenyewe katika wakati wake, kwa sababu mateso yatakapofika hata baadaye atahukumiwa yeye kama yeye, yeye kama yeye, dhamira yake mwenyewe. Utaona wakati mama yao wana wa Zebedayo wamewapeleka kwa Yesu wale watoto wake, huenda mama yao alitazamia mambo makubwa, maana walijua mfalme wa Wayahudi atakwenda kuwa mfalme wa Wayahudi. Sasa wanangu hawa nikiwapeleka pale nikawakabidhi mimi mwenyewe, mmoja atakaa huku mmoja huku, hawa wanangu watakuwa wakubwa na mimi mwenyewe nitakuwa mkubwa katika siku zijazo, nitakuwa mama ya watoto wanaokaa na mfalme. Yesu akawauliza, kikombe ninachokinywea mtakinywea? Wakasema ndiyo. Walijibu, sijui walikuwa wanajua anachokijibu, sijajua. Yesu akawauliza wakajibu. Ingawa vijana wale walipitia matatizo yote, na mmoja wa mkono wa kulia akaanza kufa, akafata mkono wa kushoto akawa wa mwisho kuja kufa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kwenda sehemu kwa sababu kuna mtu fulani. Hiyo kwa watu wa Mungu inakuwa sio nzuri. Inakuwa sio nzuri. Matukio kurasa 139 aya 3. Andikwa, jambo moja ni hakika, wale wa Adventista wa Sabato wanaoshikilia msimamo wao chini ya bendera ya Shetani wataanza kwanza kuikana imani yao katika maonyo na nasaha zilizomo katika ushuhuda wa Roho wa unabii. Kwa hiyo anasema jambo moja ni hakika, wale wa Kristo au Waadventista wa Sabato waliomo makanisani ambao bado yaani wapo kanisani lakini bado hawaamini, bado wanatilia mashaka baadhi ya mafundisho, bado wapo tu. Anasema hata shuhuda wa Roho nabii wa Mungu wataanza pia kutilia mashaka. Wataanza kwanza kuikana imani yao katika maonyo na anasa zilizomo katika ushuhuda wa Roho wa Mungu. Wataanza kuikana imani. Ikiwa mtu upo kanisani lakini bado inaonekana bado ni yaani kana kwamba watu wamekushikilia wewe, ni sawa sawa na mtu ambaye anapiga debe kule barabarani, alafu itakapofika safari wewe unabaki. Itakapofika safari mara zote, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ni kazi yako ni kupiga debe. Ni sawa sawa na mtu aliyekuwa anapiga ile kule Yerusalemu utaangamizwa, Yerusalemu kwa miaka mingapi alikuwa anapiga zile kelele, Yerusalemu utaangamizwa, lakini taarifa inatoka kwamba kelele zake zilizima wakati hekalu lilipo.